Mheshimiwa Musa Sima.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naomba sasa swali langu namba 89 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima, mbunge wa Singida Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza kutekeleza muundo mpya wa utumishi wa maafisa udhibiti ubora wa shule kuanzia Julai 2023, ambao unatoa maslahi na motisha kwa maafisa udhibiti ubora wa shule kwa kuongezea mishahara na kuwabadilishia ngazi ya mishahara kutoka TGTS kuwa TGQS. Hii ina maana kuwa kwa sasa mwalimu atakayeteuliwa kuwa mdhibiti ubora lazima awe amefikia ngazi ya mshahara ya TGTSG pamoja na sifa zingine za uteuzi wa viongozi wa elimu kwa kuzingatia mwongozo wa uteuzi. Aidha, maslahi mengine ni kuongeza ukomo wa ngazi ya mshahara kutoka TGTSI hadi TGQSJ yenye maslahi makubwa kuliko awali. Muundo huo umetambua majukumu makubwa ya wadhibiti ubora wa shule. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha mazingira ya utendaji kazi ya wadhibiti ubora wa shule, serikali imefanikiwa kutoa vifaa mbalimbali vya TEHAMA kwa udhibiti ubora wa shule Tanzania bara, ambapo vishikwambi 1680 vilitolewa kwa maafisa wa udhibiti ubora wa shule, fotokopia 234, kompyuta za mezani 769, printer 450 na kompyuta mpakato yani laptop 1002. Vile vile katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 serikali imefanikiwa kujenga ofisi 5 za udhibiti ubora wa shule katika halmashauri za wilaya ya Njombe, Tarime, Bunda, Ubungo na Nyasa, na hivyo kufanya au kuwezesha halmashauri 181 kuwa na ofisi. Lengo ni kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi. Nakushukuru Naibu Spika.
Mheshimiwa Sima.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Niipongeze serikali kwa majibu mazuri haya na maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa ziko fedha za uchangiaji wa elimu zinazotolewa na serikali kupitia kwa walimu wakuu, wakuu wa shule, lakini wakuu wa vyuo kwenda kwa wadhibiti ubora. Fedha hizi zimekuwa na usumbufu mkubwa sana, lakini zimekuwa kero kubwa sana kwa wakuu wa shule pamoja na wadhibiti ubora. Serikali haioni haja sasa, umefika wakati wa kubadilisha miongozo yake na sheria ili fedha hizi zitoke moja kwa moja hazina na kwenda kwa wadhibiti ubora. Swali la pili, kwa kuwa wadhibiti ubora wanafanya kazi yao vizuri sana, serikali haioni haja sasa, umefika wakati wa kuwajengea uwezo ili kuongeza ufanisi wa kazi katika majukumu yao. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali madogo ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha eleza kwenye majibu ya swali la msingi, serikali inaendelea kufanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba wadhibiti ubora ni mazingira salama ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyosema kwamba tumekwenda kubadilisha muundo wa kada hii ya wadhibiti ubora na sasa tunakwenda kuondoa ile udhibiti ubora ngazi ya kanda na kupeleka katika ngazi ya mikoa. Na katika kufanya hivyo tunasogeza huduma karibu zaidi ya wananchi, lakini vile vile tunaimarisha utendaji kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo hakikisha vile eneo hili la uchangiaji tunaenda kulifanyia kazi ili iweze kushuka moja kwa moja kwenda ofisi za udhibiti ubora badala ya kwenda kwa walimu wakuu au kwenda shuleni kule. Lakini katika eneo la pili la utendaji kazi, tumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba wadhibiti ubora wanapata mafunzo ya mara kwa mara ili kuwajengea umahiri na kuwawezesha kufanya shughuli zao za kila siku kwa ufanisi. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.